Kwa nini mnapiga kelele? Hamna notes za kujisomea? Mbona mwenzenu huyo hapa amekaa kimya anajisomea? Nyie mna matatizo gani? Mnafikiri maisha ni marahisi kiasi hicho? Eti mnajitengenezea baadaye aina gani? Au hamjui kwamba ufundi, udereva, upishi vyote vinahitaji vyeti vya form 4 ili ufanye kazi za aina hiyo? Heri hata watoto wa kike watakuja kuolewa. Vipi nyinyi watoto wa kiume?
Ah, teacher eh. Hizo dharau bana. Kwanza hapa tunasoma basi tu. Ajira zenyewe za mchongo.
Mchana huwaka moto wa siri, majani yanasema kwa hewa kali.
Kaka, huyu nimemuona hapa, huyu rafiki yangu. Huyu kuanzia sasa atakuwa house girl wetu kwa sababu kazi zimekuwa nyingi sana hapa nyumbani. Pia kaka, ningependa awe wifi yangu.
Nilijikaza nikajipa moyo, hatima yetu iko
Binti, umetoka wapi?
Mbagala.
mbele.
Una wazazi?
Ndio ninao.
Unaitwa nani?
Kaka, mbona maswali mengi kama kituo cha polisi? Si muache.
Emi, hivyo ushi vituko? Eh? Mbona niletea shida sana humu ndani? Mimi na wewe tulizungumza kwamba nahitaji mtumishi wa kazi.
Dharau. Dharau kwa maana gani labda? Nisikilize mdogo wangu. Soma kwa ajili ya manufaa ya kichwa chako mwenyewe, sawa? Ili iweje kuwa kama dhamana kwenye maisha yako. Ajira zitakapotoka, ni vyema na wewe ukawe humo humo. Usipende kubeba mitazamo ya mitaani ukaileta darasani ukaambukiza na wenzako hawa. Swali hilo hapo, sawa? Nataka mlidiscuss.
Teacher, samahani kidogo. Hapo hatujaelewa agriculture yani ni ya wapi? Ni ya Kenya au Uganda? Maana hatujaelewa vizuri. Naona swali halijaisha.
Samahani jamani. In Tanzania. Shafurahi.
Mambo.
Poa, vipi?
Miki nimemkuta.
Ah, Miki hayupo, ametoka ameenda kazini. Vipi kwani uko na shida naye?
Naitwa Suzi. Ni mpenzi wake na Miki.
Ah, Suzi. Ashanipa taarifa zako. Ah, nakumbuka mara ya mwisho aliniambia kwamba hataki hata kukuona. Angekuwepo hapa, angekuponda hata mawe.
Montes. Naomba majina.
Mwalimu, sijaandika.
Wasemaje? Ina maana kelele zote hizi hujaandika hata moja? Sasa takula 20 kila mmoja. Takaa pale. Sawa? Haya, sogea tu.
Mimi unipigi.
Wasemaje?
Mimi unipigi, nimekwambia unipigi.
We Michael.
Kausha.
Nasikia teacher, mimi unipigi pia. Eh? Mimi unipigi.
Wewe. Sasa msiwe na akili kama za wangu Luya. Sawa? Sijui mmenielewa?
Nimeshafanya kila kitu ili tu kuiweka ndoa yangu iwe sawa. Huyu mwanamke kabadilika.
Sesi sio mwanamke ambaye unamjua wewe. Yaani kuna wakati mwingine saizi anarudi usiku wa manane, wakati mwingine hapiki nyumbani, na hata kama akiondoka anaweza akaondoka hata hatoi taarifa. Kuna muda mwingine analala huko huko. Basi hata tukisema kwamba tuje tukae chini nizungumze naye, lakini hanielewi. Kuna wakati mpaka tunabishana, mpaka wakati mwingine mpaka majirani wanatushangaa. Najaribu kuiweka sawa ndoa yangu ili mradi isivunjike, lakini naona maji yananifika shingoni. Mama, hii ndoa inaenda kunishinda.
Mwanangu, unakumbuka kuna siku nilikuja nyumbani kwako nikakuta kazi zote unafanya mwenyewe? Nilipokuuliza ulinijibu nini? Ukaniambia oh, namsaidia mke wangu, unajua maisha sasa hivi haya, maisha sasa hivi ndo haya. Ulikuwa unamruhusu sehemu ambazo wala hazistahili. Ukaona kwamba wewe ndo utaonekana mzuri sana katika wanaume wote. Matokeo yake kaonja asali kachonga mzinga.
Bro, shikamoo.
Wewe vipi? Mbona na daftari moja?
Anyway, akijaribika kitu, mimi nipo single, kwa hiyo nahitaji tujenge, tufanye kitu, tuwe kitu hiki kimoja.
Nani asiyekujua hapa ni wewe ni mzee wa zoazoa.
Sasa unachong'ang'ania kwa Miki ni nini? Au vihela vyake? Kama hela zake mimi mwenyewe ninazo.
Eti kama ni hela ninazo, nimekwambia mimi na shida na hela zako.
Sawa, hata mimi mwenyewe nilikuwa nakujaribu tu.
Mtu ovyo, mjiangalie kwanza juu mpaka chini. Hela hela kwa hela gani?
Wewe binti, naomba utoke. Toka nje. Toka nje wewe.
Kaka, ndio umefanya nini sasa? Yaani kuanzia leo sishiki hata kijiko. Kazi za ndani utafanya wewe.
Acha ujinga wewe. Toka nje.
Mdogo wako amebadilika mno. Yaani kama unavyomuona vile mwanafunzi yule. Yaani nimeongea mpaka nimekoma. Yaani hata sielewi, hata sijui nifanyeje.
Hiki anachokizungumza mama kina ukweli ndani yake.
Kitu gani?
Kwa hiyo wewe unatumia muda wako, unashindwa kutumia muda wako kwenda kusoma, unatumia muda wako kwenda kukaa vijiweni na kuvuta bangi, si ndivyo?
Wewe blaza, ameshanikuta lini navuta bangi?
Nikikutizama na kukuangalia, haya ni mavazi ya mtoto wa shule kweli?
Hizi si uniform? Hii suruali, shati jeupe, unataka nivae nini sasa? Nivae boxer niende nao shule?
Kuna shule gani inafundisha somo moja? Ipi hiyo shule inayofundisha somo moja?
Sasa ratiba blaza. Ila ratiba.
Wewe unazungumzia nini?
Sema blaza bana, blaza unazingua bana. Wewe mwenyewe umesoma maisha yapi?
We. Hebu kuwa na adabu na kaka.
Wewe mbona umesoma maisha yako, umeishia kwa dereva tu rafiki yangu, afu nakuja mimi nakutolea kasumba.
Nimekwambia nyamaza.
Wewe vipi bana wewe?
Alafu Ngosha, huyu ni mdogo wako. Sio hivyo unavyofanya. Unatakiwa ukae mkae mzungumze.
Mama, ungeniachia hata dakika moja nikamtia adabu huyu. Usielewe, anajikuta yeye kichwa ngumu. Ungeacha kwanza nimkande kwanza ili akili mkae sawa.
Mkufunzi, mkufunzi kwenye njia ya giza, wewe ni
Mke wangu. Mke wangu. Unaelekea wapi saa hizi?
Naenda kumsuka maisha na shughuli baadaye.
Mke wangu, asubuhi. Inatakiwa nijiandae niende kazini. Unaweza ukaondoka hata bila kuniwekea maji ya kuoga? Kweli? Inatakiwa nipate kifungua kinywa. Ndio kitu hicho unachokifanya kwa mmeo kweli?
Mume wangu jamani, kila kitu kipo, gesi ipo, viungo sijui vya chai vipo. Sasa unashinda nini kubandika kuchemsha chai kweli jamani?
Mke wangu. Ina maana huyo mama Amina ana umuhimu kuliko mimi?
Sio mama Amina, mimi nachopata pale ni hela na ana shughuli baadaye, lazima nimsuke. Hivi unaelewa?
Pesa kitu gani? Kitu gani? Ina maana pesa zina umuhimu kuliko mimi?
Ah, wow.
Eh?
Yaani kuwafaidisha majirani.
Mimi ninachokiongea nina
Kweli bwana, lazima niwahi hizo hela.
Wako na uhitaji sasa, umeinuka juu anga bila hasa, machozi yananivuta chini zaidi,